Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunapokuwa tukiweza kuweka taarifa zetu katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, basi taarifa ya kwanza kabisa kuweza kupata ni wewe hapo, kwa sababu tayari unakuwa ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa sababu hiyo nimekusogezea hapa taarifa kuhusiana na Pacome Zouzoua, hatima yake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho juu ya kuondoka na kuelekea kule mitaa ya Msimbazi. Je, taarifa hiyo na ukweli wowote? Ninayo hapa majibu yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nini ambacho kimeweza kutokea mpaka mwamba huyo kuweza kuhusishwa kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba Pacome mkataba wake unakwenda kumalizika na hivyo anakuwa ni mchezaji huru. Je, ataweza kufanikiwa kusaini mkataba mpya? Majibu yote niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea ndo nakukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye kiganja chako. Asante na karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa lugha hazimu kabisa ya Kiswahili, akiweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja kwa kile ambacho kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Klabu ya Yanga unafahamu ya kwamba kwa sasa mara baada ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wake wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kuweza kufikia ile hatua ya juu kabisa. Sasa kituo kinachofuata ni pale Azam FC. Lakini kabla tujaendelea kuhusiana na Pacome, ninayo taarifa hapa kutoka kwa Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Hii timu ilipofikia wanayanga, tuombe dua tu, hata kama tusipopumzika mpira utachezwa na tutapata matokeo vizuri, na hata kama asipokuwepo Boka na Kibabage kwenye mechi dhidi ya Azam, atacheza hata Dennis Nkane upande wa kushoto. Hawa Singida ndio timu pekee tumeipa nafasi ya kushuhudia mazoezi yetu na kuizuia Yanga, lakini wameshindwa. Ila mmeona Singida wamepania mpaka ngumi, wametaka kurusha. Sasa sio wakikutana na Simba wakipania waseme wametumwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ameweza kuwatahadharisha wapinzani wa Young Africans na kusema ya kwamba jinsi ambavyo wamecheza na Yanga wasija wakaenda kucheza na Simba wakasema wametumwa na Yanga. Bana, lakini tukirudi kwenye vinara wa clean sheet katika ligi kuu ya Tanzania bara hadi sasa, Diarra kutoka Yanga amecheza michezo 7 akiwa na clean sheet 7, lakini Musa Kamara wa klabu ya Simba amecheza mechi 8 ana clean sheet 6. Metacha Mnata Singida Black Stars mechi 9 clean sheet 5. Kwa hiyo unaweza kuona Diarra ubora wake namna gani ambavyo unazidi kuimarika kila kukicha. Kwa hiyo ubora wake sio wa kuchukulia poa kweli kweli kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bana, Ali Kamwe tena anarudi kwa kusema kwamba afisa habari huyu kwamba ingekuwa fedhea sana kama Vinicius angepata Ballon d'Or alafu Pacome hana. Hii ni imekuja kutokana na ubora ambao alionyesha katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, pengine ndio inampa jeuri ya Ali Kamwe kuweza kuzungumza hivyo. Lakini mchambuzi Falhani Kiamu anasema ya kwamba kila ukitaka kumlaumu Singida Black Stars Kuna kaswali kanakuja kichwani, wewe ulifanya nini ulipokutana naye? Basi unaingia ubaridi na kukubali kuwa wana mechi 8 zote wameshinda, hawajaruhusu bao na wanakaa juu ya msimamo. Ukitaka kusema chochote kile, swali linakuja, wewe ambaye sio tawi ulifanya nini mechi 4 zilizopita? Unaona bana, akiweza kuwazungumzia Simba Sport Club kwa kile ambacho walichoweza kukipata kwa Young Africans katika mara 4 hizi ambazo wamekutana na klabu ya Young Africans katika ligi kuu. Lakini Patrick Aussems, kocha wa Singida Black Stars, yeye ana la kijambo ameweza kulizungumza hapa. Anasema ya kwamba tumefungwa bao zuri, tumecheza vizuri na sasa watu wameona kuwa tunaweza kushindania nafasi tatu za juu. Licha ya kuwa tumepoteza leo, ila bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Unaona, akiweza kuzungumzia hilo Patrick Aussems, kocha wa hapa anazungumzia si wengine bali ni Singida Black Stars. Quality ndio imeamua mchezo wa leo. Singida wameonyesha uwezo mzuri, lakini uzoefu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga umewapa alama tatu muhimu. Pole kwa wachezaji walioumia, ni pigo kwa Yanga hasa ukizingatia ni wachezaji wa eneo moja. Kila mtu amefungwa moja, kwa hiyo ukiona Singida wana undugu basi usijiulize timu yako vipi, anaandika mchambuzi kutoka Clown FM Juma Ayo juu ya kile kinachoendelea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Gamondi anawaonya watu huku akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Gamondi anasema kwamba tunavunjiwa sana heshima, huwezi kutufananisha na Pamba. Unaona bana, sisi na Yanga, sisi ni Yanga. Sisi ni Yanga, kuna muda tunavunjiwa sana heshima. Huwezi kuja kucheza na sisi ukaja kutulinganisha na Pamba au timu zingine. Kuna muda inabidi kumheshimu mpinzani. Nilitarajia hili kuwa mchezo utakuwa mgumu sana, ila sisi tumetengeneza nafasi zaidi yao na wao walikuwa wanacheza mpira juu pekee. Nimefurahishwa na performance ya wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana kwa siku ya leo, akiweza kuzungumzia kile ambacho alichokiona kocha Miguel Gamondi. Lakini kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo mpaka kwa sasa ambapo wanavyosomeka, nafasi ya 16 yapo Ken Gold akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Pamba Jiji akiwa na alama 5, nafasi ya 14 Kagera Sugar akiwa na alama 5, nafasi ya 13 yupo hapa nazungumzia Tanzania Prison akiwa na alama 7, nafasi ya 12 Namungo akiwa na alama 9, nafasi ya 11 JKT Tanzania akiwa na alama 10, nafasi ya 10 yupo Tabora United akiwa na alama 11, nafasi ya 9 KMC akiwa na alama 11, nafasi ya 8 Coastal Union alama 11, nafasi ya 7 Dodoma Jiji akiwa na alama 13, nafasi ya 6 Mashujaa akiwa na alama 13, nafasi ya 5 Fountain Gate akiwa na alama 17, nafasi ya 4 yuko Azam FC akiwa na alama 18, nafasi ya 3 yuko Simba Sport Club akiwa na alama 19, nafasi ya pili iko Singida Black Stars akiwa na alama 22, nafasi ya kwanza iko Young Africans akiwa na alama 24, amecheza michezo 8. Kwa hiyo ukiweza kushuhudia bado kuna michezo mingine tayari wengine wameshaweza kucheza, wamefikisha jumla ya michezo 10, lakini kwa upande wa Yanga yeye ana michezo 8 mkononi.